Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kikubwa wanatuambia tu haya ni mashindano na yanaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa hiyo na utulivu katika mechi. Ni hivyo tu labda.
Yes.
Okay, tumesikia mwalimu hapo amezungumzia swala la mpira ya kutenga imekuwa changamoto sana hasa kwa wachezaji, na mwalimu ni kama anawatupia lawama nyie, umakini, kukosa mawasiliano. Kupitia hilo mmejipanga vipi kama wachezaji isijitokee tena, kuhakikisha mnapata ushindi katika mechi zenu zote zilizobakia, hasa kwenye mipira hiyo ya kutenga?
Unajua kiupana zaidi kwenye swala la set piece au kona ni swala la wachezaji wote, sio mabeki tu wala sio mastriker. Ni swala la wachezaji wote kwa sababu tunakuja tunakuwa man to man, tunakuwa wengi. Kwa hiyo ni umakini na kuwa na man to man kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio. Sio tunakuwa man to man kwa mwanzo, mwisho anakuwa mtu anakukimbia. Kwa hiyo hili tumejipanga vizuri na tumeona hii cha kwetu imekuwa ni changamoto kwa kipindi hichi hapa. Tunahakikishia na tunaweza tumelifanyia kazi vizuri kwamba hatuweza kujirudia tena kwa sababu tumeelewa hii shida na mwalimu amelifanyia kazi kwa ukubwa na bado tunaendelea kufocus nalo. Kama wachezaji basi hatutajirudia tena kwa sababu tumeshaona shida inakuwa wapi, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa hilo.
Yes.
Baka, mna deni kubwa kwa Wanayanga siku ya kesho, wana imani kubwa sana na nyie na mnaelekea kwenye mechi ambayo pengine itawatengenezea mazingira mazuri zaidi. Zungumza na wananchi kuelekea kwenye mechi yenu ya kesho.
Wananchi popote pale walipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tunaomba kesho support yao waje kwa wingi na tuamini, kwa sababu tuna ndio wale wana deni na sisi, na sisi kama wachezaji tunalijua hilo. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya ushindi tu, hakuna chingine, iwe mbichi iwe mbivu. Kesho ni ushindi kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Swali moja la mwisho.
Okay, ni muda mrefu pengine hamjafika hatua kubwa sana katika michuano hiyo ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho. Mnaitamani robo finali?
Tunaitamani na pia hatutamani robo finali, tunaitamani hatua ambayo inafuata kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaweza kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo, ni swala la muda tu.